Jinamizi la mauaji ya kikatili na kutisha linazidi kushika kasi katika kata ya Mkwajuni, wilaya ya Songwe, mkoani Songwe, baada ya mtu mmoja ambaye jina lake halijafahamika mara moja kudaiwa kumuua kwa kumpiga na kitu kizito kichwani marehemu mzee Michael Edward Msompa na kulamba ubongo wake. Ni takribani mwezi mmoja tangu kutokea kwa matukio mfululizo likiwemo la kushambuliwa hadi kufariki dunia watuhumiwa wa kumteka dereva bodaboda, likianzia na tukio la mtuhumiwa wa mauaji ya kikatili Lazaro kudaiwa kumuua kwa kumchinja marehemu Betha na baadhi ya viungo vyake kuvibanika kufanya kitoweo na vingine kuchemsha kufanya supu. Katika tukio la Disemba 21 mwaka 2022, mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo anasema kuwa mauaji hayo yanahusishwa na imani za kishirikina, kwamba mtuhumiwa ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mbala alitekeleza mauaji hayo baada ya kutoka kwa mganga wa kienyeji kutafuta dawa ya utajiri. Amesema mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo Disemba 21 mwaka huu kwa kumvamia marehemu na kumpiga na rungu kichwani na kudaiwa kuonekana akilamba rungu alilotumia kumpigia marehemu na hatimaye kutoweka kusikojulikana. Shuhuda mwingine akizungumza kwa njia ya simu amesema kuwa mtuhumiwa alikuwa akisafirishwa kwa kutumia pikipiki na ndugu zake kumpeleka kwa mganga wa kienyeji baada ya kuonekana amekumbwa na ugonjwa wa akili, lakini aliwashinda nguvu na hatimaye kuwanyang'anya pikipiki na kuiendesha hadi nyumbani kwa marehemu alipomkuta nje ya nyumba yake na kumshambulia.
Balaa ya ajabu sana. Ameamka salama, ameenda kwenye ibada ya kumwombea huyu nani pastori. Sasa anatoka kule kanisani, anapokuja nyumbani ndio kukutana na mkasa kama huyo mzee Michael. Jamaa walikuwa wanampeleka ni kichaa, walikuwa wanampeleka ndugu zake kwa waganga huko, hawakuchukua tahadhari ya kufunga mikono na miguu. Walivyofika Mkwajuni pale, akaanza kukushana sasa ya kudhuru watu. Sio kichaa hapa Mkwajuni, wametoka naye mbali. Hapo walikuwa wanapita naye tu, akawazidi nguvu ndugu zake, ndo kuanza matukio kama haya. Yaani sijui alishikwa na bumbuazi la namna gani, na ingekuwa ni sehemu nyingine kungekuwa na mawili. Kichaa kumuua huyu na wananchi wenye hasira kali kumuua huyu kichaa. Pale pembeni si kuna lindo. Wale askari walichokifanya walipiga simu haraka haraka kule kituoni. Wao sio sheria kuacha lindo kwenda kwenye tukio. Kwa hiyo polisi waliokuja ni wa kutoka kule kituoni.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Mkwajuni B ambaye pia ni mjukuu wa marehemu aliyefahamika kwa jina la Ali Lazaro amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba mtuhumiwa amekamatwa na mwili wa marehemu unatarajiwa kupumzishwa leo Disemba 23.
Bwana kaka, limetokea hapa jamaa from nowhere tu katoka huko na pikipiki na marungu. Yaani kumbuka kwamba umeme ulikatika, watu hawapo hapa kijiweni. Kwa hiyo kulikuwa kuna jamaa mmoja hapa amekaa nje. Kwa hiyo jamaa kutoka na pikipiki huko kuja kupaki, akapaki moja kwa moja hapa. Walipopaki hamna, alishuka na rungu amejibebea. Kwa hiyo watu hawaelewi huyu ni mzima au ni kichaa, kwa sababu amevaa na element. Akavua element akapaki pikipiki. Kwa hiyo akamwambia mtu wa kwanza sogea pembeni, akataka barabarani. Kumwambia jamaa wangu mmoja akaondoka, jamaa yule akaondoka. Kumwambia dada mmoja ondoka, akaondoka. Sasa hivi alikuwa ametoka kanisani kwenye misa ya kumwaga kwa apostoli. Jamaa akamwambia mzee pisha. Sasa mzee anabaki anashangaa, nipishe nini, ondoka. Ndio kuanza kushusha sasa lile rungu kichwani moja kwa moja direct kwa mzee. Alikamata jana, alipeleka polisi. Kiufupi tu ndugu zake kumbe walikuwa wanampigia kwa nyuma, yule bwana akamsimamia.
Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Alexi Mukama akizungumza kwa njia ya simu amekataa kuzungumzia lolote, akidai hamfahamu na hana uhakika na mtu anayezungumza naye kama ni mwandishi wa habari, licha ya kumthibitishia na kuomba ikiwezekana mwandishi wa habari hizi kutuma barua pepe yake ili atumiwe taarifa hiyo kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, yaani press release.
Unapotoa habari kwa umma, kwanza lazima iandikwe, ndio. Kwa hiyo mimi nakupa nakala ya kile ambacho nimekiandika kwa sababu kwa ajili ya kukitumia Ni mwandishi wa habari naongea naye. Hiyo unaweza kukuta nikawa naongea na mhalifu mwenyewe. Sawa, jitahidi basi ufike ofisini uchukue taarifa. Angalau tungekuwa labda ningekuwa kwenye field, ningekutana kwenye field sawa, nikakuona